Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil anbiya'i wal mursalin. Kwa mara nyingine tunakutana hapa Ustaz Juma TV. Nia na madhumuni ni kuwajibu wale ambao wamekuja na kadhia ama na maneno yanayosemwa ya kwamba mbona Sheikh Walidi atetewa na wahuni, wakimtaja Diva, wakimtaja Manara na wengineo. Kwanza, mnaposema maneno haya mnakosa adabu. Manara si muhuni, Diva si muhuni, ama wengineo wanaomtetea Sheikh Walidi si kwamba ni wahuni, labda mwe hamjui maana ya uhuni, ama kuwaona kwamba wao hawaijui dini ndio mwanasibisha na uhuni. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokewa na watu ambao walikuwa mwanzo hawaijui dini, ndio waliomtetea. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitetewa na watu ambao walikuwa hawaijui dini mwanzo, ndio waliomtetea. Na alipotoka Maka kwenda Madina alipokelewa na watu ambao walikuwa hawaijui dini, wakamtetea, kisha wakakaa mbele zake wakasoma dini wakaijua. Kwa Mwenyezi Mungu ndio anayemuongoza mja, sio nyinyi mnayeongoza. Jamani, msimhukumu mtu kabla mwisho wake haujafika. Mwenyezi Mungu ndo anajua mwisho wa mja ni upi. Sasa mnapohukumu ya kusema kwamba mbona Sheikh Walidi atetewa na wahuni, wanataka wakina nani wamtetee? Yaani ikiwa kama wale wasomi wenye ilmu wamemwacha, pia wanataka wengine wasiokuwa na elimu pia wamwache. Kwa dhambi zipi alizokuwa nazo Sheikh Walidi? Kwa makosa yapi aliyokuwa nayo Sheikh Walidi? Nyinyi mwayafanya mangapi maovu? Mwayafanya mangapi tena yanayoonekana watu wanayaona dhahiri, mwayafanya. Mbona hamsemwi, hamuongelewi? Leo kwa mtu ambaye asingiziwa kwa uovu ambao haujaonwa kwa macho na mtu, leo akaa midomoni mwenu kila muda mwamzungumza kwa baya, eti mbona atetewa na wahuni? No, unataka atetewe na babako? Basi mwambie babako, mamako aje amtetee basi. Hayo ni mapenzi, mahaba yamewazidi watu, upendo. Alhubbu fil ardhi ba'dhu min takhayyurina law lam najduhu fiha lakhtaranahu. Umuhimu wa mapenzi ndio huu, kupenda mtu, kumpenda mtu hivyo unavyofeel kwenye moyo wako unavyompenda mtu. Umuhimu wa kupenda, kama mapenzi yangelikuwa hayapo duniani tungeliyatengeneza ili mradi tu tupate kupendana. Kwa mwacheni Sheikh Walidi apendwe, hiyo ni bahati yake na ni nyota Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa. Kwani kuna hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ishasema, inna Allaha idha ahabba abdan nada Jibril, Mwenyezi Mungu akimpenda mja anamuita Jibril na kumwambia inna Allaha yuhibbu fulanan, hakika Mwenyezi Mungu anampenda fulani, fa ahibbuhu, na wewe mpende. Fayuhibbuhu Jibril, Jibril atampenda mja huyo kama ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyompenda. Sasa yategemea Jibril kumpenda kwake ni kumpenda kwa namna gani? Ni kumtakia maghfira huyo mja, kumtakia msamaha kwa Mwenyezi Mungu, kumwombea rehma, kumwombea amani na umri, kumwombea mambo mazuri, ama kumpenda kama hivi tunavyopenda sisi, tunavyopendana si wenyewe kwa wenyewe. Kwa sababu Mwenyezi Mungu anampenda mja, atamwamrisha Jibril pia ampende. Kisha Jibril atawaambia wale viumbe wa juu wa mbinguni, ya ahla samai inna Allaha yuhibbu fulanan faahibbuhu, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampenda mtu fulani na nyinyi mpendeni. Hii yote ni ishara ya kukubaliwa. Ukiwa ni mja mwema, Mwenyezi Mungu akikupenda anatia yale mapenzi katika nyoyo za waja wengine na viumbe wakupende. Kwa hiyo Jibril anapowaambia watu wa mbinguni wampende mja huyo, thumma yudha'u lahu alqabulu, kisha anawekewa kaburi hapa duniani katika hii ardhi. Watu wanakupenda kila unapokwenda kubalika, unakuwa unakubalika kila unapoenda mahali popote pale. Kwa hiyo Sheikh Walidi kupendwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameshaandika hiyo tayari. Ikiwa Mwenyezi Mungu anampenda mja wake akamwamrisha Jibril alayhi salam pia ampende, Kisha Jibril akawaita viumbe wa mbinguni kwamba jamani, anawapa taarifa hivyo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampenda Sheikh Juma ibn Ibrahim, anampenda Ustaz Juma Namsoma, anampenda Sheikh Walidi bin anampenda Sheikh Walidi, anampenda Sheikh Samiri, anampenda Sheikh Abubakar bin Zubair, Ibn Zubair mufti wa Tanzania, anampenda Sheikh Kidago, anampenda Haya, akishatangazwa kwa mbinguni, thumma yudha'u lahu alqabul, kisha anawekewa kabuli hapa duniani. Watu wanakupenda kwa kila aina. Sasa katika moja ya comment ambazo nimeziona, watu wanasema kwamba mbona Diamond pia anapendwa, mbona Diamond pia anapendwa na watu. Sasa Diamond anapendwa na watu, lakini kupendwa na watu ni watu wa aina hiyo, kutokana na hiyo sehemu aliyopo. Wingi wa watu wake wanaompenda ni watu wa aina hiyo. Nikisema wa aina hiyo mmeshaelewa, watu wanaopenda mastarehe, watu wa maklabu, watu wa aina fulani Lakini Sheikh Walidi ukiwa ni alim, ukawa mcha Mungu, aghlabu ya watu wanaokupenda kwanza unaanza kwa wacha Mungu wenzako, wacha Mungu, wasomaji wa Qur'ani, wanakuja na mix. Kwa hiyo kupendwa na viumbe wema, kupendwa na waja wema ni jambo kubwa sana. Alafu tushasema kwamba waweza ukapendwa hapa duniani, viumbe wa mbinguni wasikupende, lakini ukiwa mcha Mungu ukawa mwema, Allah akakupenda, ukawekewa kabuli, utapendwa na viumbe wa mbinguni na utapendwa na viumbe wa hapa duniani. Kwa hiyo tuwacheni, Sheikh Walidi ana nyota ya kukubalika, hata mfanye nini, hata mumpake matope kiasi gani, hata iweje, Sheikh Walidi anapendwa. Hamna namna, tukubali tu matokeo ya kwamba Sheikh Walidi anapendwa. Kwa hiyo siku zote kitu kizuri ndicho kinachopigwa mawe, mti wenye matunda ndio unapigwa mawe. Kwa hiyo mimi nipo hapa kujibu ya kwamba wale wanaosema kwamba Sheikh Walidi anatetewa na wahuni, kwanza mmekosa adabu. Wahuni ni nyinyi mnaotoa maneno ya kihuni. Sheikh Walidi anatetewa na watu wanaompenda, sio anatetewa na wahuni, anatetewa na watu wanaompenda. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja kulingania Uislamu, aliwalingania watu ambao walikuwa hawaujui Uislamu. Ndani ya watu wale kulikuwa kuna wahuni, kulikuwa kuna walevi, watu wanaoua, wauaji, watu wanaofanya shirki. Mtume akawalingania wote wakaja kwenye Uislamu. Kwa hiyo Sheikh Walidi pia alikuwa analingania watu wao, wasanii, watu wa aina yote, anawalingania waje katika njia sahihi, na katika kulingania lazima uchanganyikane nao. Hauwezi ukawa shekhe ukawa na taasub kwamba mimi ni mcha Mungu, yule siwezi kuwa naye karibu. Hapana, dini haijafundishwa hivyo. Msilete propaganda bwana. Sheikh Walidi ameshakubalika, amekubalika. Anakubalika, anakubalika kama ninavyokubalika mimi, kama anavyokubalika mufti, anavyokubalika mtu mwingine. Kwa hiyo tukubali ya kwamba alipangalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuna kulipangua, hakuna kulipangua. Cha muhimu tuombe Mwenyezi Mungu, tumwombee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampe umri, ampe afya, ampe amani, ampe moyo wa subra, tuzidi kumpenda Mungu, ampe daraja zaidi ya daraja hilo alilokuwa nalo la mwanzo alilovuliwa. Mungu ampe daraja zaidi fi dunia wal akhirah. Mwenyezi Mungu atupe mwisho mwema. Mwenyezi Mungu atusamehe sisi madhambi yetu. Mungu atuweke katika njia iliyonyooka. Mungu atufanye ni wenye kupendwa kama anavyopendwa Sheikh Walidi na zaidi. Mwenyezi Mungu atuunganishe sisi Waislamu wa Tanzania, tuwe ni kitu kimoja, tuwe na upendo, tuwe na amani katika nchi yetu, tumpe ushirikiano rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tufanye mambo mema, tufanye mambo mema, tudumishe amani katika nchi yetu, ndicho muhimu, ndio jambo muhimu la kufanya. Kwa hiyo nafikiri mpaka hapa mtakuwa mmenielewa ya kwamba Sheikh Walidi kinachowasumbua watu ni mapenzi yamezidi ndani ya nyoyo zao kumpenda Sheikh Walidi. Acheni apendwe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameshaandika kabuli kwake yeye kwamba amekubalika fi dunia.